Na mtazamaji, jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limesema kuwa linaendelea kufanya uchunguzi wa kina ili kutambua chanzo cha mauaji ya askari polisi wa kitengo cha usalama barabarani Sajenti Mensah Ponoi Bishe kilichotokea usiku wa kuamkia tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu. Na kabla ya kufika hapa studio, mtazamaji, nilishiriki katika mazishi ya askari huo na hii ndiyo ripoti ambayo nimekuandalia. Ni mwili wa aliyekuwa askari wa usalama barabarani Sajenti Mensah Ponoi Bishe ambaye amekatishwa uhai wake kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana katika eneo la sayansi jijini Dar es Salaam akiwa katika kulitumikia taifa.
Na dakika 15 usiku marehemu XD 8254 Sajenti Mensah akiwa kazini maeneo ya Science traffic light pembeni mwa barabara karibu na kibanda cha kupumzikia askari akiwa na askari namba H 5002 PC Ashraf walivamiwa na vijana wawili waliokuwa na pikipiki aina ya Boxer na kumpiga risasi maeneo ya kifuani na hatimaye alikimbizwa hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya kupata matibabu. Na baada ya muda mfupi marehemu alifariki dunia katika hospitali ya Mwananyamala.
Kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Nyakoro Sirro amesema kuwa jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha mauaji hayo na hatimaye kuwatia nguvuni wahusika bila kujali nyadhifa zao.
Na mimi nimeshawaambia askari walioko chini yangu lazima tupate majibu, na majibu yatakayopatikana ni mawili: aidha aliyefanya tukio tumkamata akiwa amekufa, au aliyefanya tukio tumkamata akiwa mzima. Na bahati nzuri, ndugu zangu waombolezaji, huwa hatuchezi na hilo, kwa sababu Mensah amefanya nini? Ni afadhali kabisa angekuwa ni mtu anapambana na uhalifu, ujambazi mkubwa kama alivyosema Mheshimiwa Sidi. Yeye ni usalama barabarani, kafanya nini?
Naye mwenyekiti wa usalama barabarani na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni Idi Azan amelitaka jeshi la polisi kutilia mkazo swala hili na kutoa ripoti kwa wananchi mara baada ya uchunguzi kukamilika, kwani mauaji ya polisi yamezidi kukithiri hapa nchini.
Hatukuwahi kutarajia ama hata kufikiria kwamba inawezekana askari wetu wa usalama barabarani akauliwa kinyama namna ile, kwa sababu kazi zake anazozifanya hashiki silaha, hashiki kirungu. Kazi yake ni kuongoza magari, kazi yake ni kuwaongoza wananchi ili waweze kuzitumia barabara zetu vizuri.
Hata hivyo, Kamanda Sirro amewasihi na kuwataka maafisa wa polisi kuwa waadilifu kwa kutokuwa wababe na kuepukana na viashiria vyote vya rushwa.
Ninachowaasa, kazi ipo, lakini kuna siku itafika kama hapa alipofika mwenzetu Mensah. Tuhakikishe kwamba tunatenda haki, tunakataa rushwa, tunakuwa waadilifu, tunakuwa waaminifu, ili siku ya siku tunapokuwa tuko wenyewe sasa tunahukumiwa na aliyeko juu aliyetuleta duniani, tuweze kwenda salama, aweze kutupokea. Hatuna sababu ya kuwa ubabe kwenye hii kazi, lakini tumkumbuke siku zote Mola wetu, tukumbuke kwenda kanisani, tukumbuke kwenda msikitini, tuelewe kwamba kuna siku tutakuwa peke yetu na kuna siku tutajibu yale tuliyofanya tukiwa duniani.
Jeshi la polisi siku za hivi karibuni limekuwa likitoa taarifa juu ya mauaji ya askari polisi ambao wamekuwa wakiuawa na watu wasiojulikana, huku wengine wakitiwa nguvuni na wengine kutojulikana wapi walipo, ingawa kwa mujibu wa jeshi hilo uchunguzi wa kina unafanyika. Lakini uvamizi wa vituo nao kwa kutumia silaha umekuwa ni wa sintofahamu. Naam, ni safari ya mwisho ya Sajenti Mensah ambapo alifariki kuamkia usiku wa tarehe 22
Mwezi huu wa saba. Itakumbuka kuwa vifo vya askari katika siku za hivi karibuni, ripoti imeonyesha kuwa idadi inazidi kuongezeka. Ni zaidi ya askari 10 sasa wamefariki, ikiwamo wale waliovamiwa katika vituo vya polisi, lakini wengine wakifariki kwa kupigwa risasi na watu ambao hawajulikani, kuanzia vyanzo na hata nini hatima ya wao kufariki kupitia mauaji hayo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam katika eneo hili la Kunduchi, mimi ni Asia Gamba, Mlimani TV, elimu kwanza.